Ukiwa unaenda kuimba praise na unajua unavaa joho, acheni kuwa mnavua nguo zote alafu ndo unakuja kuvaa hilo joho juu yake. Unafika pale mbele unaanza kuimba, mzuka unakupanda, unajikuta unajiachia. Alright. Karibu Maisha Life, na leo tunaenda kuongelea mambo kadhaa ambayo tutaenda kutoa ushauri wa bure kabisa. Ni mambo ambayo huwa yanaendelea kanisani na ni mambo ambayo ni ya mchongo sana. Sasa huenda wewe umeshindwa kusema, huenda unashindwa hata kuyaongelea kwa sababu labda wewe ni memba huko. Kwa hiyo huwezi ukasema mimi sio memba, mimi naruhusiwa kuongelea. Na pia mimi mchungaji wangu hawezi kunifukuza kanisani. Wewe ukisema mambo haya huenda mchungaji wako akakufukuza kanisani. Lakini unaweza ukasikiliza alafu ukaona kama yanaendana na mambo yanayotokea kanisani. Sasa najua mambo haya yanaweza yakawa mazito sana na unaweza ukakasirika, unaweza ukachukia, lakini ni mambo ambayo yako moyoni na nimeona ngoja niyaseme tu. Here we go, tunaanza. Kitu cha kwanza ni ujumbe kwa wale watu wa praising. Hiyo watu wa praising wakiwa kanisani, muda mwingine wao wanajiona kama ma celebrity fulani, eh? Yaani wakipanda pale mbele wakawa wanaimba wanajiona kama yani wenyewe ndio wenyewe, yani wanajiona wao ndio Diamond sijui. Yaani wanaweza wakarequest chochote kanisani, wanaweza wakampokea sound engineer, watu wa praise Mungu anawaona. Kwa nini watu wa praise wao wanajifanya kwamba wao ndio kila kitu kanisani? Na nyinyi ni waumini tu kama sisi wengine. Kama ikitokea ni hukumu, Mungu atahukumu tu wote sawa. Haijalishi ulikuwa unaimba, si ulikuwa unafanya nini, wote tutahukumiwa sawa. Sasa kwa nini wewe kwa mfano huko kwenye praise unataka kujiona uko bora kuliko wengine? Na sasa kuna yale makanisa ambayo watu wa praise wao wanavaa majoho. Hayo majoho ya praise hayo sasa. Hayo majoho ya praise. Mimi naomba niwashauri tu watu wa praise. Naomba niwashauri watu wa praise. Ukiwa unaenda kuimba praise na unajua unavaa joho, acheni kuwa mnavua nguo zote alafu ndo unakuja kuvaa hilo joho juu yake. Unafika pale mbele unaanza kuimba, mzuka unakupanda, unajikuta unajiachia. Ni ngumu sana sisi tuliokaa huku hivi kuanza kuwaelezea wadogo zetu kwamba nini kinaendelea pale madhabahuni. Mdogo wangu ni ngumu sana mimi kuja kuanza kumuelezea kwamba bwana yule mdada si kafanya hivi na hivi. Ni ngumu sana. Kwa hiyo jitahidini bana, msiwe mnafanya hivyo, msiwe mnafanya hivyo. Mnatuzamisha sisi wengine ambao tuko ibadani. Sisi tumekuja kukutana na Mungu, badala yake tunakuja kukutana na vitu ambavyo hata hatuwezi kuvielezea. Tunazama. Na pia kwa wadada wa praise. Hivi wadada wa praise, mimi naomba nishauri tu. Ukijijua kabisa unaimba praise na leo kuna zile nyimbo za kusifu, za shangwe, basi jitahidi usivae wigi basi. Kwa sababu kuna muda mwingine mawigi huwa yanadondoka. Nakumbuka nilipokuwa mdogo niliwahi kuwa kanisani, alafu mdada wa praise anaimba, anaimba, katikisa kichwa, katikisa kichwa, wigi bana likadondoka. Mimi nikacheka, kumbe ilikuwa hairuhusiwi bana kucheka kanisani. Sijui ni kanisa nililosali mimi tu, sijui ni makanisa yote. Nilifinywa na mama yangu. Alinifinya hapa ka twist hivi. Ukinifinya sawa naweza kuelewa. Lakini ukifinya hapo ka twist, hapo naelewa shetani yuko kazini. Hapo shetani yuko kazini. Kwa hiyo ni ushauri wa bure tu, ni ushauri wa bure jamani. Tunapokuwa kanisani, jaribu kuangalia kwamba haupo pale kwa sababu yako, na wewe sio superstar kwamba watu hawajalipa kiingilio kuja kukuangalia. Si ndio? Kila mtu amekuja pale kuabudu, kila mtu amekuja kusifu, hamna aliyelipa kiingilio kukuangalia. Kwa hiyo unafika pale unaanza kujifanya kama wewe ni star. Mara unakuja hujavaa vizuri, unaanza kusaula, sio unajifanya wewe ni nani huko. Hamna, mambo hayo sio mazuri bwana. Tujitahidi kubadilika. Tujitahidi kubadilika. Na huenda labda na wewe ni mtu wa praise na unafikiria huyu jamaa mbona ameanza wa moto hivyo. Usifikirie hivyo, kila mtu leo atapata dongo lake. Na wa pili ni wale wachungaji na wainjilisti. Sasa wachungaji, wainjilisti, watu ambao wanahubiri neno kanisani, kuna kitu ambacho huwa kinanitatiza. Kwa nini? Ushawahi kujifikiria, ushawahi kukaa ukajiuliza, kwa nini wachungaji wote wana sauti sawa? Kwa nini wachungaji wote wanaongea kwa toni moja, wanaongea wanafanana fanana? Yaani wote wakiwa wanaongea ni kama vile wanakukaripia, kama vile wanakufokea. Kwa nini wanakuwa hivyo? Mimi huwa najiuliza, hivi ni kwamba kuna kozi huwa wanaenda wanasoma ili waweze kuongea hivyo, au ni nini kinasababisha wewe hivyo? Yaani inabidi mtufundishe, isije ikawa labda na mimi nikikaa sehemu alafu naanza kufundisha naonekana labda sipo kwenye uwepo wa Mungu, au labda sipo kiroho, au labda siwabariki watu. Kama ni kozi bana, na mimi nishirikishe, na mimi niende kwenye hiyo kozi. Kwa sababu wachungaji jinsi hata kama ni kusoma tu mstari, Unakuta akianza tu kusoma ule mstari anausoma kwa sauti fulani hivi. Unakuta Musa aliposhuka kutoka mlimani akakutana. Kwa nini usisome tu kama sisi wengine tukishika Biblia tunasoma Musa aliposhuka kutoka mlimani hivyo? Mbona ni rahisi? Kwani ukiongea hivyo ndo watu wanabarikiwa sana au? Kama kuna siri yoyote jamani, mtushirikishe. Unajua toka niko mdogo, mimi nimekuwa Mkristo muda mrefu. Toka niko mdogo nilikuwa nikisikia haya mambo na nilikuwa nikisikia hizo sauti, nikawa najiuliza hivi inakuwaje? Kwa nini wachungaji wanakuwa na sauti nzito hivyo? Sauti si ndio sauti ya mamlaka? Mimi sielewi. Lakini nilivyoanza kuwa mkubwa mkubwa hivi miaka kadhaa, nikaja kugundua kwamba sababu inayofanya wachungaji wanakuwa na sauti nzito ni kwamba huwa wana moto fulani hivi, moto wa Roho Mtakatifu unakuwa umewakaba hapa kooni. Kwa hiyo akitaka kuongea vile lazima aongee, alafu baada ya maneno machache autoe ule moto wa Roho Mtakatifu. Utasikia anaongea jioni ya leo hapo anautoa moto wa Roho Mtakatifu. Alafu kuna kitu kingine wao wanapenda kufanya. Kwa nini wao wanapenda kupuliza mic wakiwa wanaongea? Unakuta anaongea hapo anaipuliza tu mic pale hivi. Ule upepo huwa una nini? Au ule upepo akipuliza kwenye mic ndo mapepo yanaitika huko kwa watu. Kwani mapepo yanasikiliza upepo wa mic au yanasikiliza upepo wa mdomo wa mchungaji? Mimi huwa sielewi kusema ukweli. Lakini wachungaji bana, inabidi mtuelezee kuhusu haya mambo. Kwani hamwezi mkaongea tu kama raia wengine? Hamwezi mkaongea tu kama watu wengine mpaka ufanye hivyo? Au ukifanya hivyo ndo sifa kwamba labda kuna sehemu mna bodi ya wachungaji, mkikaa wachungaji mnaanza kusifiana nani ana sauti nzito kuliko wengine, au wewe inakuwaje? Mimi ningependa kusema kweli, mimi ningependa kufahamu. Ningependa tu kufahamu, na kama unafahamu bana, nishirikishe, tushirikishe hapa Maisha Life ili wote tuweze kujua ni nini kinaendelea. Okay, sawa, na hatujaishia hapo tu. Tunakuja kwa waumini sasa. Sasa kwenye waumini ndo kuna kero nyingi sana kwa waumini. Waumini bana, waumini wana sisi na sisi huwa tunafeli sana waumini. Waumini huwa tunafeli sana. Unajua kuna vipengele fulani vimewekwa kanisani, vina maana fulani, vina ujumbe fulani unatakiwa utolewe. Kwa mfano kuna kile kipengele kanisani huwa ni kipengele cha ushuhuda. Ujue kwa kuwa tu ni wakati wa ushuhuda, haimaanishi na wewe unatakiwa uje pale mbele ushuhudie. Haujaitwa kuja kushuhudia. Kaa, subiri mpaka kitu cha miujiza kitokee kwenye maisha yako ndo uje ushuhudie. Muda mwingine mnatupotezea tu muda kanisani, tunachukua masaa 6, masaa 8 tunasikiza ushuhuda wa kijinga kabisa. Mtu anakuja anaanza kushuhudia, anasema, ah bwana, ujue jana nimeamka mgongo unaniuma, nikaja kanisani nikaombewa, mgongo umepona, haleluya. Huu mgongo unakuuma kwa sababu tu ulilala masaa 8, masaa 10. Unakuja kuombewa unasema Mungu amekuponya. Ni kwamba tu mgongo unakuuma kwa sababu umelala sana. Mwingine mgongo unakuuma ukute labda wewe ni kibonge, umevaa high heels, umetembea na high heels siku nzima, mgongo umekuuma, unakuja kuombewa kidogo, unasema Mungu amekuponya. Hamna muujiza wote tunauona hapo, wote tukikuangalia tunajua kabisa, ah, huyu mgongo unamuuma kwa sababu analala sana, au huyu ni high heels. Mwingine anakuja kutoa ushuhuda, eti oh, nilikuja nikanunua TV, nimefika nyumbani nikaiweka TV ukutani, nikaona kama haitoshi hivi, kama vile ni kubwa sana au kama ni ndogo sana, nikairudisha pale niliponunulia. Bwana, haleluya, nilikuwa na risiti yangu, wakaipokea risiti yangu, nikarudisha TV yao, wakanirudishia hela yangu. Sasa huo ni muujiza gani? Huo sio muujiza, unapoteza tu muda wetu sisi. Huo sio muujiza, ni sheria ya duka kwamba ukija na risiti wanakurudishia mzigo wako. Kwa hiyo haya mambo bwana, tuangalie bwana, tusiwe tunapotezeana muda kanisani. Subiri mpaka kitu cha muujiza kweli kikutokee ndio uje utoe ushuhuda wako. Sio ukisikia tu ushuhuda bwana unakuja ili tukuone kila siku. Kwani sisi tunafurahi kuiona sura yako kila muda. Una sura gani nzuri ya kuwa unapanda tu pale mbele kila siku? Alafu kuna wengine kila siku kila siku anatoa ushuhuda ule ule. Lengo lako ni nini? Lengo lako ni nini kurudia ushuhuda ule ule kila siku? Ulishausema siku fulani, umeusema Jumapili iliyopita, tumekusikia mama. Sio lazima na wiki hii uje tena tumesha kusikia. Alafu kwa wamama sasa, wamama wengi huwa mnajitolea kusoma matangazo kanisani. I say, kama kusoma sio sifa yako nzuri, usio unajitolea kusoma matangazo kanisani. Unatuaibisha. Unatuaibisha, unakuja pale mbele unaanza kusoma, tunakaa tunasikiza matangazo ambayo kwanza tungeyasikiza ndani ya dakika 2, lakini unakuja pale unaanza kutusomea.
Kama kawaida wazee mara nyingi huwa wanasoma karatasi wanaiweka mbali. Hiyo pia sijajua kwa nini mnaweka karatasi mbali. Kwani ukisogeza tu hivi uone. Unakuta amekaa hivi, anaanza neno moja moja. Jumapili kwanza, hata neno la kwanza Jumapili anaweza akaikosea. Jumapili unashangaa anasema ovyo ovyo. Mimi huwa sielewi mtu unakoseaje kusema neno Jumapili na huku kila Jumapili ndio unakuja kanisani. Kuna mambo mengine tujitahidi, tusiwe tunapotezeana muda kanisani. Alafu kuna makanisa mengine, sijui hizo sheria walizianzisha wazee wa kanisa, sijui hizo sheria zilianzishwa kwenye Biblia. Ushawahi kwenda kanisani mkasali, alafu inafika sehemu mnapewa kama ka break fulani hivi, mnaenda mnapata vinywaji, mnapata na chakula, alafu mnarudi tena kanisani. Mimi huwa nashindwa kuelewa, sijui ni half time kwamba tunaenda kupoza mwili, tunaenda kuongeza nguvu. Kwa nini tunakuwa na half time kwenye ibada? Kwamba tumesali tumechoka, hebu ngoja tupumzike kwanza. Mimi sijui hizo sheria zilitoka wapi, lakini ni mambo ambayo ningependa kufahamu, ningependa kujua. Alafu kuna vitu vingine ambavyo waumini sisi wenyewe huwa tunavifanya. Kama unajijua kwamba wewe una kibofu kidogo, tafadhali usikae kwenye siti za katikati ibadani. Unajua kabisa wewe dakika mbili lazima uende msalani, dakika mbili lazima uende msalani. Ukikaa katikati unatukwaza sie wengine ambao tumekuja kusikiliza neno. Kila muda tutakuwa tunakaa hivi, tunanyanyua macho yetu tunakusindikiza. Ukirudi tena tunakusindikiza mpaka ukae. Unanyanyuka tena unaondoka. Na kuna wengine wanajijua kabisa, unajijua wewe ni kibonge na unajijua utatoka katikati ya ibada. Kwa nini ukae katikati? Ukikaa katikati, ukianza sasa kutoka ile unatafuta nafasi, unajiminyaminya katikati ya watu, unakuta unazifuta lipstick za wadada. Mdada kajipamba vizuri, kavaa lipstick yake, ukianza kupita pale unafuta lipstick yake mdomoni ili wewe tu uende msalani na kurudi. Hapana bana, hapana. Kama unajijua una kibofu ambacho kila muda lazima uende ukasalimie, basi kaa huko mwisho kabisa, huko karibu na choo chenyewe, kaa huko huko, ili kidogo tu utakuwa unaenda unarudi, unaenda unarudi, safi. Sisi hatuna shida. Lakini ukikaa huku hivi katikati unakuwa kila muda unatusumbua sumbua, hapana. Hapana, hicho kitu hakipendezi. Hicho kitu hakipendezi. Kwa hiyo ni mambo kadhaa ambayo nayaona kanisani ambayo kidogo yananitatiza. Halafu sasa kuna swala jingine ambayo ni mahusiano kati ya waumini na wachungaji. Sasa waumini wa kike, wa mama, mahusiano yenu na wachungaji. Tafadhali tuangalie mahusiano yetu na wachungaji. Najua mnahisi nitaongelea hicho kitu, lakini sitaongelea hicho kitu kabisa. Nitakachokwenda kuongelea leo ni kuhusu jinsi gani ambavyo huwa tuna mategemeo na matarajio fulani kwamba ukiumwa kidogo tu unakuwa unatarajia mchungaji aje akuone. Sasa kama kanisa lako lina watu kuanzia hata 300, usitarajie ukiumwa mchungaji atakuja kukuona. Mchungaji ana mambo mengi ya kufanya. Wewe kaa kwanza, unaumwa kila siku, sio lazima mchungaji aje akuone. Alafu pia kuna ile tabia nyingine ya kuwapikia wachungaji. Ukisikia mchungaji anakuja kukutembelea, basi siku hiyo ndo unapika chakula kizuri, unamwandalia kwenye vyombo vizuri. Sisi tukiwa pale nyumbani kila siku tunakula kwenye zile sahani zile. Kwanza kuna zile sahani ambazo zinakuwa kama za bati fulani, ubobo ukiwekwa mle hata ukishika hivi mkononi inakuunguza. Ila siku akija mchungaji anawekea vyombo vya udongo, hotpot fulani safi, chakula kinanukia sana. Sasa mimi kama mke wangu akifanya hivyo sikio kitaumana. Nikirudi kutoka kazini nakuja hapo nakuta chakula kinanukia, alafu nikauliza hiki chakula vipi mke wangu? Chakula safi sana. Ukiniambia chakula cha mchungaji, ah, kia Mungu, kwenda huko wewe na mchungaji wako. Mimi mtakuja kunikuta nimeshakimaliza hicho chakula na mtakuwa mmeuponza. Hata kama huyo mchungaji akija kuomba ataomba maombi yake yote akiwa na njaa hivyo hivyo. Kwanza ana mke wake na yeye mke wake ampikie chakula kizuri. Kwa nini aje ale kwa mke wangu? Ah, mimi msiniambie kabisa kuhusu mambo hayo. Tusiwe tunatarajia vitu vikubwa. Alafu ni ushauri tu, ni ushauri tu wa kawaida. Ni ushauri wa kawaida. Wewe unategemea kama kuna vitu ambavyo vinaweza vikaboresha mahusiano kati ya wachungaji na wamama, hivyo vitu asije vije vijadiliwe. Kwa sababu wachungaji mmetuponza sana. Juzi nilikuwa napiga story na mdada mmoja, alikuwa anaongelea wachungaji, nikamuuliza vipi, unatamani na wewe siku moja uolewe na wachungaji? Alichokuja kusema ni kwamba wachungaji wote ni wanafiki. Sasa sijui kama ni kweli, mimi sio mchungaji, sijawahi kuishi na wachungaji. Sasa sijui, je, ni kweli wachungaji wote ni wanafiki?
Kwa nini wachungaji tumejishushia heshima kiasi hicho? Ni wachungaji wangapi ushawahi kuwasikia ambao wana michepuko? Mara mchungaji kazaa na huyu, mchungaji kazaa na yule, mchungaji kazaa na yule. Kwani ukiwa mchungaji ndo lazima utembee na kila mwanamke kanisani? Kila ukiona piskali ndo lazima utoke naye? Hapana bana, wachungaji tujirekebishe pia. Na pia na hata wadada kanisani, nyie ndo mnawaponza wachungaji. Mtu wa Mungu amekuja vizuri, anataka tu kuhubiri injili yake, unakaa mstari wa mbele umevaa zako kinguo kifupi, mara akianza kuhubiri unaanza kurukaruka, amen, unarusharusha miguu, unadhani mchungaji haoni? Unadhani mchungaji yeye sio binadamu? Mchungaji yeye ni mwanaume tu kama sisi wanaume wengine. Kwa hiyo unakuta na yeye anazama bana. Kwa hiyo tujiangalie tabia zetu tunapokuwa makanisani. Tujiangalie sana. Najua wengine mnaogopa kusema hivi vitu kwa sababu nyinyi ni waumini hapo kanisani. Mimi sio member na mchungaji wangu hawezi kunifukuza kanisani. Labda kama sijui nifanye kitu gani, hawezi kunifukuza kanisani. Kwa hiyo tujiangalie vizuri, tujiangalie vizuri, tuwe na nidhamu, tuwe na adabu tunapokuwa kanisani. Tusiharibiane siku tukiwa kanisani pia. Kuna wengine hasa washikaji, nimewasema sana wadada. Washikaji, machampion. Najua kuna wengine watu tunaenda kanisani kuvizia. Sijui kisa ulisikia mke mwema anatoka kwa Bwana ndio unaenda kanisani kuvizia. I say una special place imeandaliwa kwa ajili yako jehanamu. Kama ndio kazi yako ni kwenda kanisani kuvizia, ase una sehemu yako imeandaliwa. Huo moto huo, na tena nitaomba siku yenyewe kwenye hukumu, nitaomba malaika waniachie pale kuchochea kuni zile. Nitachochea kuni vizuri sana kwa wale washikaji ambao wanaenda kuvizia kanisani. Dada zetu wanaenda kusali, dada zetu wanaenda kukutana na Mungu, alafu wewe unaenda kuwazamisha. Sio kitu kizuri aisee, sio kitu kizuri kabisa. Kwa hiyo ni hayo ambayo leo nilikuwa nimefikiria kuongelea kuhusu mambo ambayo tunayafanya kanisani. Kwa hiyo inategemea tukisikiliza tutakuwa wale ambao tutabadilika. Tutabadilika na haya mambo tuyaache. Twende kanisani. Lengo kubwa la kwenda kanisani ni kuweza kusikiliza neno la Mungu, sio kufanya hayo mambo mengine. Nenda, sikiliza, weka maneno kichwani kwako, weka maneno moyoni mwako, ishi kutokana na hayo maneno. Na tuache unafiki pia. Unaenda kanisani unasikiliza, alafu baada ya hapo ukitoka unafunika, unaendelea na mambo yako. Huo ni unafiki na unatupotezea muda sisi wengine tulioko kanisani. Japo kuna vitu vingi, lakini kutokana tuna muda leo naomba niishie hapo. Mengine tutaendelea kuyaona hapa hapa Maisha Life. Kukiwa kuna mada nyingine, ukiwa una wazo jingine, njoo utuambie na sisi tutayasema hapa hapa Maisha Life. Mpaka hapo tutaonana tena wiki ijayo, na wiki ijayo tutazungumzia mambo mengine. Asanteni sana. Bye bye.